Wakiongea mara baada ya tukio hilo, viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Nkasi wamesema.
Tulikuwa na mkutano katika mji wa Namanyere, soko la zamani. Sintofahamu ilitokea wakati mimi nikiwa katikati ya hotuba, nikiwa nahutubia. Walimvamia miongoni mwa wanachama wetu ambayo ni Mheshimiwa Vom, wakaanza kumpiga makofi mabegani, wakaanza kuinua viti ili kumshambulia.
Akiwa niende kituo cha polisi nipewe PF3 nikachunguzwe eneo la bega. Nilipigwa sana eneo la bega hili, na hasa ni bega la kushoto, ni maeneo moyo uliokalia. Naweza nikapata shida yoyote. Nimepigwa, nilinyanyuliwa kiti kinipiga, kile kiti kilinigusa eneo la kichwa. Baada ya kutoka pale sikuwa vizuri kisaikolojia. Nimefungua kesi, RB namba yake ni 999 ya mwaka 2024.
Kwa hiyo sisi chama letu Chadema kwa kitendo walichotufanyia tunakilani vikali sana kwa nguvu zote. Tunaomba mkono wa vyama vingine vya siasa vituunge mkono ili kemeo hili lifike mbali kwa kulani hiki kitendo cha Chadema wanachotufanyia.
Juhudi za kuwapata viongozi wa chama cha Chadema wilaya ya Nkasi hazikufanikiwa, kwani licha ya kukuta ofisi zimefungwa, lakini pia hawapokei simu wanapopigiwa na mwandishi.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mkuu wa wilaya ya Nkasi Peter Lijualikali amekemea vikali tukio hilo na kuagiza jeshi la polisi kufanya kazi ili haki itendeke.
Lakini pia niwapongeze jeshi la polisi kwa kazi nzuri, kwa sababu waliweza kudhibiti vurugu hizo. Kama wasingeweza kudhibiti, maanake basi maafa yangekuwa makubwa zaidi. Lakini kikubwa, tunalaani tukio hilo la chama hicho cha siasa kwenda kuvamia chama kingine wakiwa wanafanya kazi yao ya siasa. Jambo hili halikubaliki.
Kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.